Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunaangazia kwa kina zaidi swala la dhulma za kimwili dhidi ya wanawake, ambayo vile vile ni utafiti huu umefanywa na KNBS. Taarifa hii tutakuwa tunaipata muda si mrefu, inaandaliwa na mwenzangu Ruth Sarmoi. Ila kwa sasa, tume ya kuajiri polisi NPSC imeitetea hatua ya serikali kubadilisha bima ya afya kwa maafisa wa polisi kutoka kwa NHIF hadi kampuni ya kibinafsi ya CIC. Mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia amesema kwamba tathmini iliyofanyika kabla ya maamuzi hayo kutolewa ilichangia pakubwa uamuzi huo. Leila Mohamed ana taarifa hiyo.
Hatua ya kulitema shirika la bima la serikali NHIF kutoa huduma za bima ya afya kwa polisi imezua maswali mengi kuliko majibu miongoni mwa maafisa wa polisi na vilevile Wakenya wengi.
We had police officers during our last monitoring visit. We had reports of many challenges that they were experiencing, including capitation, including access to specialized services,
Kamishna Kinuthia aidha amesema kwamba huduma hiyo mpya imeanza mwezi huu na japo amekiri ina changamoto kadha wa kadha, amesisitizia ubora wake.
and the process of registration is ongoing. And we are dealing with the bulk data here of 107,000 police officers, plus closer to 3,000 civilian staff. This makes about 110,000. If you add about 36 or so thousand Kenya police on service, you find that the number is almost closer to 150,000. So I would call these systemic startup problems.
Aidha, Kinuthia amempongeza Rais William Ruto kwa juhudi zake kufanya mabadiliko kwenye huduma ya NPS na kuwataka maafisa wote kutoa maoni yao kwenye jopo linaloongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga.
This is a time to come out and say what you feel as police officers about your uniform. I've heard also from other quarters that the policy on integration and decent housing for police officers and integrating them with the community, there are some areas that it did not work.
Jaji huyo alianza kazi mapema mwezi huu ameshakutana na inspekta mkuu wa polisi wiki hii. Leila Mohamed, NTV.